Yes, hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, nikujulishe taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia leo hii mezani kwetu, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kubonyeza subscribe alafu ukaigusa alama kengele ili kuhakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Lakini pia wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unabonyeza subscribe, unagusa alama kengele na unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Karibu sana na nikushukuru ambaye umeweka comment ya kwako, basi na mimi nitakuwa naisoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Cha msingi hakikisha unasalia papo hapo ili uweze kusikia comment yako ikisomwa hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa mbalimbali ambazo nimekukusanyia, nimekuletea kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na hali ya goalkeeper nambari 1 wa klabu ya Wekundu Msimbazi, na mzungumzia Aishi Salum Manula ambaye siku chache zilizopita aliweza kupelekwa Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu ama kwa ajili ya upasuaji. Nimekuja na taarifa ambayo inahusu hali ya mchezaji huyo wa klabu ya Wekundu Msimbazi ama goalkeeper huyo ambaye ni goalkeeper wa kwanza ama goalkeeper namba 1 wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, lakini pia ni goalkeeper wa timu ya taifa. Karibu sana, lakini pia niko na taarifa ambayo inamhusisha Moses Phiri ama General Phiri, wengine wanamuita hivyo, ikiwa ni baada ya kuhusishwa na lile sakata la kuweza kuondoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini pia ikihusishwa sana na kutokukubalika ama kutokuaminika zaidi na kocha Brazili Robertinho. Karibu sana na habari hizo niko nazo sasa na nikusogezee kwa ukaribu zaidi. Mlinda lango chaguo la kwanza wa klabu ya Wekundu Msimbazi na timu ya taifa Taifa Stars Aishi Manula amefanyiwa upasuaji Afrika ya Kusini ambako alikwenda kwa ajili ya matibabu ya majeraha ya nyama za paja. Manula aliondoka nchini Jumatatu Mei 29 akielekea kule Afrika ya Kusini huku akiongozana na daktari wa klabu Edwin Kagabo, lakini alikwenda naye kwa ajili ya kwenda kupata matibabu kutokana na jeraha lililomweka nje kwa muda mrefu. Baada ya Aishi Salum Manula kutokuonekana mara kadhaa katika uwanja ama kutokuonekana mara kadhaa katika mechi mbalimbali ambazo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekuwa ikishiriki, tayari watu walikwisha kuzungumza mengi kumuhusu Aishi Salum Manula, wengine wakidai kwamba klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ni rasmi sasa itaachana na mchezaji huyo ama goalkeeper huyo nambari 1 wa klabu hiyo, lakini wengine wakizungumza na kusema kwamba Aishi Salum Manula ana ofa kabambe ambazo zimetokea kwenye mataifa mengine na vilabu vingine, hivyo huenda akaachana na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Lakini uongozi wa klabu hiyo ulikwisha kuzungumza na kusema kwamba Aishi Salum Manula alikuwa majeruhi ama alikuwa na majeraha, ndio maana hakuonekana katika baadhi ya michezo, huku goalkeeper nambari 3 wa klabu hiyo, hapa namzungumzia Al Salum, yeye akipewa nafasi ya kuweza kudaka kwenye michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya ndani pamoja na michuano ya nje. Ikumbuke kwamba Manula aliumia kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho walipocheza dhidi ya Ihefu kwenye uwanja wa Azam Complex Aprili 7 mwaka huu, na tangu hapo hakuweza tena kuonekana uwanjani na amekuwa nje ya uwanja, huku mlinda lango chaguo la tatu wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Ali Salum akicheza kwenye michezo yote ambayo ilifuata baada ya hapo. Tulizungumza na meneja wa mchezaji huyo moja kwa moja Jemedari Said ambaye amesema Manula alifanyiwa upasuaji siku ya Jumanne tarehe 30 Mei saa 7 mchana pale Afrika, kwa saa zile za pale Afrika ya Kusini, ambapo ni sawa na saa 8 mchana kwa saa za Afrika ya Mashariki ama kwa saa za hapa nyumbani. Lakini pia tumefanikiwa kuongea na msemaji wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, na hapa tumemuuliza kuhusiana na vipi hali ya Aishi Salum Manula, goalkeeper huyu nambari 1 wa klabu ya Wekundu Msimbazi, na je, pengine labda atakaporejea ataendelea kuitumikia klabu hiyo ama kuna ulazima kutafuta goalkeeper mwingine? Labda pengine angetujuza vizuri zaidi ni muda gani ambapo Aishi Manula atakuwa nje kabla ya kuweza kurejea uwanjani. Haya hapa majibu yake Ahmed Ally, msemaji wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi. Ahmed.
Ya, ni kweli Aishi Salum Manula, kipa namba 1 Tanzania, kipa la nchi Tanzania 1. Juzi siku ya Jumanne amefanyiwa operation ya nyama za paja.
Ndio.
Na Jumatano akaruhusiwa kutoka hospitali na kurudi hotelini, na hii leo anaelekea tena hospitali kwa ajili ya madaktari kumfanyia tathmini ya mwisho, na baada ya hapo aruhusiwe moja kwa moja kurejea Tanzania. Baada ya tathmini ya leo ya madaktari kwa Aishi Manula, ndiko ambako watatoa taswira halisi ya kwamba anahitaji kukaa nje kwa muda gani, anahitaji kutulia kwa muda gani ili ajiuguze. Na taarifa hiyo ya madaktari ikitoka, basi tutawajulisha wanasimba na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na maendeleo ya kipenzi chao mlinda mlango namba 1 Tanzania, Aishi Manula.
Lakini pia tulifanikiwa kuzungumza na Ahmed Ally kuhusiana na ishu nzima ya Moses Phiri, mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi aliyesajiliwa kwa msimu wa mwaka 2023, 2022, 2023, na tumeweza kuzungumza naye kuhusiana na hali yake, ikiwa siku chache zilizopita aliweza kuzungumza sana kwamba ameomba rasmi kuondoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi, jambo ambalo viongozi pamoja na wadau mbalimbali wa soka wameweza kukanusha, wakieleza kwamba mchezaji huyo hakuomba idhini ya kuondoka katika klabu hiyo, badala yake alikuwa na majeraha ambayo yalimfanya kuweza kuwa nje ya uwanja kwa muda ambao daktari wake aliweza kumweleza kwamba ni lazima awepo nje ya uwanja kabla ya kurudi tena uwanjani na kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Moses Phiri alihusishwa na klabu ya Singida Big Star, ikielezwa kwamba walikuwa wanahitaji sahihi yake kwa msimu wa mwaka 2023 2024, jambo ambalo viongozi wengi wa klabu ya Wekundu Msimbazi wamelipinga na kusema kwamba hawapo tayari kumwachia mchezaji yeyote mzuri ama aliye bora kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Mohamed Outara na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajaonekana uwanjani kwa muda, ikielezwa pia alikuwa kwenye majeraha ama alikuwa na majeraha beki huyu ambaye amesajiliwa pia na klabu ya Wekundu Msimbazi kwa msimu huu wa mwaka 2022 2023, msimu ambao unakwenda kutamatika, na yeye pia ameweza kuelezewa hali yake alionayo kwa sasa, huku akieleza hali ya wachezaji wengine wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Huyu hapa Ahmed Ally akizungumzia ishu nzima ya Moses Phiri, lakini pia akizungumzia wachezaji wengine wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi.
Ya General Moses Phiri anaendelea kuimarika na kwa sasa kama timu tumeamua kumpa muda wa kupumzika na kujiuguza, kwa sababu mechi mbili ambazo zimesalia hazina presha kubwa, kwa hiyo hakuna haja ya kumharakisha kurudi. Kwa hiyo kwa Jenerali yeye anatumia muda huu pamoja na muda utakaokuja wa pre-season kwa ajili ya kurecover ili arejee kwenye ukamilifu wake kwa 100%. Lakini vile vile Mohamed Ouattara naye ameanza mazoezi mepesi baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, na wengine wote waliosalia ni wazima wa afya, wanaendelea na majukumu yao ndani ya Simba.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo Ahmed Ally, msemaji huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi, ameweza kutamatisha ama kuhitimisha baada ya kuweza kuulizwa kuhusiana na ishu nzima ya hali za wachezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Na ikumbukwe kwa sasa klabu hiyo haina mechi ya kupoteza kama vile ambavyo amezungumza msemaji wa klabu hiyo na kueleza kwamba huenda Moses Phiri pia asiwepo kwenye michezo miwili iliyosalia ya klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi kwa kuwa mechi hizo hazina hasara kwao, hivyo ataendelea kuwa nje mpaka pale atakapomaliza pre-season na kuhakikishiwa na daktari kwamba amekaa vizuri, basi atarejea tena uwanjani. Wapenzi na mashabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi waliokuwa wanamzungumzia sana Moses Phiri kuhusiana na nini ambacho kinakwenda kutokea juu yake, wanafaa kujua kwamba sasa mchezaji huyo ni rasmi atarudi uwanjani na kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Basi kwa uchache sana niweze kutembelea na kusoma zile jumbe mbalimbali ambazo zimeweza kutumwa na wadau wetu mbalimbali kupitia Zoomer Online TV. Huyu anasema anaitwa Muhammad Gulamani, anasema Simba kuna matatizo sana tena sana. Kuna wachezaji wazawa wanayopenda kucheza Simba, lakini hao wanachukuliwa juu juu, wanachukuliwa kwa juu juu, juu kwa juu. Haya. Sababu kuna viongozi wanampiga vita ndugu Mo aonekane sio chochote. Kila leo Simba wakimtaka mchezaji wanamkosa. Sasa hapo utaona mwisho Simba wanakosa mchezaji. Ndio maana wanaenda kusajili wachezaji ambao hawajacheza mwaka. Ndugu Mo, angalia sana, mwisho utaonekana utaonekana mbele ya washabiki na wanachama, wewe haufai. Wakati unajitahidi sana, lakini wako wanao kupigia vita chini kwa chini. Asante sana Muhammad Gulamali, nimesoma ujumbe wako, nimejitahidi. Rabi Mwalimu anasema Pape Osmani na Peter Banda wabaki bado wana huduma nzuri, tutaipata. Sijui imeandikwaje hii. Haya, kazi yako. Huyu anaitwa Hussein Makame anasema kazi yako naikubali sana kocha wa Simba, asante sana. Cesar Audax anasema tunamtaka Okra. Haya, asante. Anita Widambe anasema asante sana kama hao wanabaki Simba. Asante Anita. Akasema tena Simba sababu ya kuzubaa sio chapu, huwa wanawahusisha wachezaji kisha wanawaacha wanachukuliwa na timu nyingine. Asante sana. Jactive TV anasema good, hongereni Zuma TV kwa habari zenye ubora. Asante sana Jactive TV. Haya, huyu anaitwa Said Mana anasema Onyango hatumtaki, kachoka, tafuteni mchezaji mwingine, msimtafute mchawi atatuua tena. Haya, David Mwakalobo anasema Onyango abaki, bado ni jembe ijapokuwa umri wake ni mkubwa. Haya, Julius Mbikilwa anasema jitahidini kuhakikisha Banda na Sako wanabaki, mtatambua uzuri wa Sako akimpata mwenye spidi kama yeye huko mbele, hivyo hivyo kwa kijana Banda. Haya, Beni Joseph Msengezi kutokea Mbeya anasema Banda asiachwe, atakuwa bora, tutamkumbuka. Big up Zuma TV. Asante sana, big up pia Beni Joseph, usalimie sana hapo Mbeya. Tukija hapo tuna zawadi yako kubwa sana. Wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Zuma Online TV. Asante sana wewe ambaye umeweza kuifuatilia Zuma Online TV, lakini asante wewe ambaye umesubscribe na kuigusa alama kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Ambaye hujafanya hivyo, fanya hivyo sasa ili uwe pia sehemu ya familia hii kubwa ya kiburudani na ya kimichezo. Kwa sasa mimi ni kuage tu, kwa heri na nikutakie wakati ulio bora na ulio mwema kabisa. Baki salama.